Kila ifikapo Septemba 28 kila mwaka duniani kote huadhimisha siku ya kichaa cha mbwa. Na leo ni Septemba 28, Daily News Digital inakuletea taarifa zaidi kuhusiana na ugonjwa huu wa kichaa cha mbwa. Tukianza na ugonjwa wenyewe, lakini dalili zake na nini hasa unatakiwa kufanya pale tu unapohisi maambukizi. Binadamu hupata maambukizi ya kichaa cha mbwa kwa kung'atwa na mnyama mwenye virusi vya kichaa cha mbwa. Binadamu pia anaweza kuambukizwa kwa kugusa au kuingiwa na mate ya mnyama aliyeathirika kupitia jeraha, mchubuko, jicho, pua au mdomo. Kichaa cha mbwa ni ugonjwa hatari unaosababishwa na virusi aina ya Lyassa. Ugonjwa huu huwapata wanyama na binadamu kwa njia ya kuumwa na mbwa, paka, fisi au mnyama mwingine mwenye kichaa cha mbwa. Endapo mtu atang'atwa na mbwa au mnyama mwingine, anapaswa aoshe jeraha kwa maji mengi yanayotiririka kwa angalau dakika 15. Kidonda kisifungwe, kisha apelekwe haraka kwenye kituo cha huduma za afya kupatiwa chanjo kuzuia madhara dhidi ya kichaa cha mbwa. Je, ni dalili zipi za kichaa cha mbwa kwa mnyama? 1. Kuwa mkali au mpole kuliko kawaida, kung'ata vitu hovyo hovyo, kung'ata watu hovyo hata asipochokozwa, kutokwa na mate mengi mdomoni, kuogopa maji, kushindwa kula au kunywa maji, kupoteza fahamu, kupooza baadhi ya viungo na kufa. Lakini je, ni dalili zipi kwa binadamu aliyepata ugonjwa wa kichaa cha mbwa? Homa, kuumwa na kichwa na mwili, kuwasha sehemu za jeraha, kuogopa mwanga, kuogopa maji pamoja na maji ya kunywa, kubweka kama mbwa, kuchanganyikiwa na kuvunja, kupiga vitu, kutokwa na mate mengi mfululizo, kuweweseka na kushtuka mara kwa mara, kupoteza fahamu, kupooza, kudhoofu na hatimaye kupoteza maisha. Lakini usimsogelee wala kumchokoza mbwa au mnyama mwenye dalili za kichaa cha mbwa. Hii ni moja ya hatua kubwa sana unayotakiwa kuifuata. Lakini pia unatakiwa kuwaelimisha watoto kuepuka kuchokoza au kupiga mbwa. Pia kutoa taarifa kwa wazazi endapo watapata tukio la kukwaruzwa, kung'atwa au kulambwa sehemu yenye jeraha na mbwa. Usimsogelee wala kumchokoza mbwa au mnyama mwingine mwenye dalili za kichaa cha mbwa. Lakini kubwa zaidi, tunapaswa kuwakinga wanyama wetu dhidi ya kichaa cha mbwa kwa kuwapatia chanjo kila mwaka au kulingana na ushauri wa mtaalamu wa mifugo. Mbwa na paka wapelekwe kuchanjwa dhidi ya kichaa cha mbwa kila mwaka na kulingana na ushauri wa mtaalamu wa mifugo. Zuia uzururaji wa mbwa kwa kumfungia katika banda, uzio au kumfunga kamba kuanzia saa 12 alfajiri na kumfungulia saa 4 usiku. Kichaa cha mbwa kipo sasa katika nchi zaidi ya 150 na katika mabara yote ila Antarctica. Zaidi ya watu bilioni 3 huishi katika nchi ambapo kichaa cha mbwa hutokea. Hivyo ni jukumu letu sote kuhakikisha tunalinda na kuwajali wanyama wetu ili kuweza kuzuia kichaa cha mbwa. Hii ni dondoo tu kwa ufupi tulioweza kuletea Daily News Digital katika kuadhimisha siku ya kichaa cha mbwa. Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto imekuja na kauli mbiu inayosema kichaa cha mbwa, chanja ili kukitokomeza. Mimi naitwa Maria Kalonga. Subscribe, like, share na comment ili uweze kupata habari nyingi kutokea Daily News Digital.